Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, leo katika hikma ya Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema kullama zadat as-sadaqa zada ar-rizq, kullama zada al-khushu' fi as-salah zadat as-saada, kullama zada birru al-walidain, kullama zada birru al-walidain zada at-tawfiq bihayatik. Hivi ndivyo anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, anasema kullama zadat as-sadaqa zada ar-rizq, kullama zada al-khushu' fi as-salah zadat as-saada, kullama zada birru al-walidain zada at-tawfiq bihayatik. Na maana maneno haya anasema kullama zadat as-sadaqa zada ar-rizq, kila sadaka ikizidi basi na riziki yako inazidi. Naam, unapotoa sadaka, na ikiwa sadaka ni zaka, na kilichozidi zaidi ya zaka unatoa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuonea huruma wale walio kwa hali zao ndogo, kwa ukarimu wako. Kwa hivyo unatoa ili nini? Kutia furaha katika nafsi za watu. Na hili katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafadhilisha sana katika nafsi za binadamu, kwamba mtu kuwa na hisia ya kwamba mimi nimsaidie Muislamu mwenzangu kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Kaona kwamba huyu nikimpa kitu hichi nitamfurahisha, nikimpa pesa kidogo mambo yake yatatengenea. Kwa ukarimu wako umetoa, na wewe sio mkarimu kuliko Allah abadan abadan. Ukitaka kumridhisha Mwenyezi Mungu sana, ukitaka kuzima ghadhabu za Mwenyezi Mungu, basi toa, toa mali yako, wacha kile ambacho ulicholazimishwa kukitoa katika zaka. Ile ni amri ya Mwenyezi Mungu, ile haki ya Allah. Katika kila 40 utoe moja, katika shilingi 40 shilingi moja, katika shilingi 1000 shilingi 25 si zako, 975 fanya utakavyo, 975, 25 katika 1000, 2.5 katika 100. Hizi si zako, hizi ni amana katika shingo yako, lazima uitekeleze. Na hiyo hapo itakuwa umeshasafisha mali yako, umeisafisha ukitoa. Sasa unachotoa zaidi ikawa ni sadaka kwa kujipendekeza kwa Mola wako, wallahi wewe sio karimu kuliko Mola wako, lianna Allahu akramul akramin, atakupa zaidi kuliko ulichotoa. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwamba toeni mpate kuona thawabu zake. Kila kizidi kutoa na riziki yako inazidi, sio kwamba inapungua. Haipungui 2.5 katika 100 au 25 katika 1000, bali ile unavyoona kijuujuu tu hivi hivi kwa dhahiri ya mambo, lakini kwa siri ya mambo Mwenyezi Mungu anakutilia baraka katika mali yako, haipotei, hainyang'anywi, haibiwi, bali anazidisha na kutia baraka na kuwa ni mali ya halali. Ndio kwa maana yule anasema pale anapotaka kufa akasema, ya laiti ningelipata muda mfupi zaidi nikatoa sadaka, kwa sababu unaona namna gani sadaka inapokuwa ina thawabu nyingi sana, na hiyo katika riziki kupata thawabu nyingi. Kwa hivyo kula mazalati sadaqa zada riziki, kila kizidi sadaka na riziki yako inazidi. Na kula mazala al-khushu, na kila khushu ikizidi fi sala, katika sala yako, zadat saada, inazidi furaha katika nafsi yako. Na khushu katika sala mambo mengi sana, unaposoma mpaka unasikia Qur'ani inakwambia nini, ukawa moyo wako unapata utulivu, moyo wako unashtuka, moyo wako unataka kulia kwa ajili ya yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayokuelekeza katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo Qur'ani unapoisoma vizuri ukatulia utulivu, ukawapatikana khushu katika sala yako, na mambo mengi yanayosababisha kuzidi khushu, kule kujiandaa kwa ajili ya sala yako. Idha adhana almuadhin khalas, akiadhini muadhini wakati si wako, wakati si wako, wakati wa sala, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishakuita kwa kuambia hayya ala sala, Anakuita Allah, halafu unavaa vizuri, nguo zako na vizuri, kwa sababu unakwenda kumkabili Mwenyezi Mungu. Unapokwenda kutawadha, unatawadha vizuri, husnul wudhu, unafanya uzuri. Kwa nini? Kwa sababu unakwenda kumkabili Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwenda mapema katika sala, kujituliza, kusikiliza Qur'ani vizuri, kwa sababu wewe unamsikia Mwenyezi Mungu unaposoma Qur'ani, na wewe unataja yako katika dua zako, katika unapomwomba. Kwa hivyo ikizidi khushu, moyo unapata utulivu, unapata saada, furaha, moyo wako unakuwa furaha. Na ndio kwa maana umuhimu wa sala kufaradhishwa mbinguni, umuhimu wa sala kwamba ndio hicho kitu cha mwanzo tulichohesabiwa, kikifuzu hicho basi mengine yote mepesi. Naam. Alafu nakuja jambo la mwisho, anasema kula zada birrul walidain zada tawfiq bihayatika, kila ikizidi kuwafanyia wema wazee wako wawili, basi Mwenyezi Mungu anakupa tawfiq na kutengenekewa na mambo yako katika maisha yako. Birrul walidain, Mwenyezi Mungu anasema sahibuhuma fi dunya ma'rufa hata wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma lakini sahibhuma fi dunya ma'rufa. Wakikushikilia ufanye jambo ambalo halimo katika dini, katika kufru, katika ushirikina, usikubali, lakini musahaba, kuwa pamoja nao kwa uwema, wasahibu fi dunya maarufa. Na Mwenyezi Mungu ametaja hapo kama kwa zaujat pia, kwa wake zenu mkae nao vipi, waashiruhunna bilmaruf, na mkae kwa uzuri. Ikiwa unahimizwa kwa mke, wewe na mkeo mkakaa vizuri, halafu wazee wako ukapuuza, la, hii maarufu kwa wazee wako, sahibuhuma fi dunya maarufa, wazee wawili hawa, kama ulivyokuwa unapenda kukaa na mkeo na watoto wako kwa bimaarufu, kwa uzuri, kwa sababu musahabati maarufa ni jambo kitukufu sana kwa Mwenyezi Mungu. Ashabu maruf, watu wanaopenda kufanya mema, humu ashufaa yaum alqiyama, wao wanasamehe wenzao siku ya Kiyama. Ashabu maruf fi dunya hum ashabu maruf fi alakhirah, wenye kufanya mema sana, yeye mema tu yako moyoni mwake, hana baya, bali kutaka kuondoa mabaya na kutengeneza mema na kuwatakia watu wema, hao watu maarufu, akianza kwa wazee wake. Mara ni jambo moja tu ambalo mwenye kuwafanya wema wazee wake, hata akifanya makosa gani, milango mingapi ya shari amepita, lakini albar mahma ya'mal min sayiat, hata akifanya vitu katika uovu, basi ataingia peponi tu. Falan yadkhula an-nar, ataingia motoni. Na kinyume chake, wal aq, mwenye kuwafanyia uovu wazee wake wawili, afanye nini katika mambo ya kheri, abwabu kheri zote azimalize, hatoingia peponi. Yule walad aq, anayefanya uovu wake kwa wazee wake na akashikilia mpaka wanaondoka wazee duniani, yuko katika kufanya uovu juu wazee wake, atajua qimatul aba, atajua thamani ya wazee baada ya kushakuwapoteza na wakafariki wakaondoka. Anatakiwa kwa mzee, hata akimfukuza nyumbani, akiwa akimpiga mtoto awe kama nzi, liyakun dhubabiyan, kama nzi arudi, kila akifukuza rudi, ili nini? Kuwaridhisha wazee wako, na ili upate ridha zao, radhi zao inshallah. Kwa hivyo haya mambo matatu muhimu sana: kuzidi sadaka kunazidisha riziki, kuzidi khushu katika sala kunazidisha furaha katika moyo, na kuzidi kufanya wema kwa wazee. Mwenyezi Mungu analeta taufiki duniani bali na akhera pia. Hadha wallahu a'lam.